Pamoja na usajili milioni 39,800,000 tajiri. Watu wengi zimekuwa ndoto zao hizi kumiliki Audi Q5, wengine wanasema mabei makubwa, wengine wanatudanganya. Milioni 39,800,000 ndo ambayo haijatumika Tanzania, imetoka nje. Mimi nakusajilia, njoo chukua Audi Q5 mpya kabisa, ina wing kamera, kila kitu kinafanya kazi, haijawahi kutumika na Mtanzania, ndo imetua hii. Milioni 39,800,000. Haina kipengele chochote, kila kitu kinafanya kazi, full option, milioni 39,800,000 tajiri. Kama unatafuta Audi Q5 ambayo haijatumika, buti la umeme kama vile linafunguka yenyewe tajiri. Umeona buti ni la umeme, linafunga na kufunguka yenyewe kwa batani. Gari ni mpya, haijasajiliwa. Mimi nakwenda naenda kusajilia kwa plate number ya sasa hivi, gari naingia usajili mpya. Mimi nauza milioni 39,800,000, naenda kuweka plate number ya leo. Hivi mnanielewa? Naenda kuweka plate number ya leo hii hapa, Audi Q5 mpya kabisa pamoja na usajili milioni 39,800,000 tajiri. Haina kipengele chochote, kila kitu kinafanya kazi, imetokea nje, imefika tajiri. Nikasema leo kwa nini siwauzie, na mimi ndio bingwa. Mimi nakaribisha sana na natakia siku njema.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Jamani, mbona tunaangaliana vibaya hivyo? Eh. Mbona tunaangaliana vibaya hivyo? Ni hizi hizi gari mbili nilizonunua ndo tunaangaliana vibaya hivyo jamani. Vigari vyenyewe havina bei. Hii hapa Audi Q5 nimenunua milioni 55, ile Alphard nimenunua milioni 25. Almost milioni 80 tu hapa jumla. Hata sio bei, mnaangalia hivyo. Eh. Ngoja uumwe. Ngoja uumwe uje tuchangishe jamani. Sasa hivi mnahisi mimi eti nimepata matatizo nitawakataa nyie? Huwezi kununua gari ndo kujipata kwamba nikipata matatizo nisiwaambie. Mimi nasema kila siku narudia hii kauli, mimi siwezi kupata matatizo nikakaa kimya. Nyie ndo mahomboi. Nyie ndo mahomboi. Kusema atasema, sasa magari ndo yatanitibu. Hii ni sehemu tu ya maisha. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. Kila mtu ana namna yake ya kucelebrate mafanikio. Kuna mtu yeye akifanikiwa, shwari kama kawa mwanangu. Ngoja niwaambie kitu kimoja, kila mtu ana namna yake ya kucelebrate mafanikio. Wewe unafikiri mtu anajisikiaje anapo celebrate mafanikio yake afu unaombea ngoja aumwe? Eh? Anajisikiaje? Sisi wenyewe kipindi tunakuwa tulikuwa tunaangalia watu ambao wanafanikiwa ndio wanatu inspire kupambana kufika sehemu fulani hivi. Kwa hiyo mimi nitegemea watu wawe inspired kwamba yeye anafanyaje, yani inakuwaje mtu anakuwa inspired na anapambana anapata nguvu, yani nishindwe na huyu, yani vitu kama hivyo. So mtu anapambana anapiga hatua, unaanza kumwambia ngoja aumwe. No, kila mtu ana namna yake kufanikiwa. Wewe mwenyewe umeandikiwa basi utafanikiwa kivyako, na sisi tukuombee uumwe. Eh? Haya, mimi nimepata hatua kidogo, nimenunua magari sasa hivi na gari tatu. Na wewe unaweza kufanikiwa kama utie zako mambo ya ujenzi, usije hata kwenye mambo ya magari. Yaani kila mtu ana namna yake kwenda kuinvest mafanikio yake. Na ukifanya mambo ya ujenzi nikumbushe tu, uamini mimi nakupenda, sikuombei mabaya. Ukianzisha ujenzi ukafikia stage ya kuskim nyumba yako yani. Sasa mimi siwezi kukuombea mabaya, mimi nakuombea mema. Unapofanikiwa ukajenga nyumba yako, ukifikia muda wa skimming, tumia vifaa ambavyo ni bora, nyumba yako iwe imara zaidi. Usipake rangi kabla hujaskim. Sasa una skim na kitu gani? Nenda pale Magic Builders International, nunua kitu kimoja kinaitwa White Skim Wall Put. Ndio ukiskim kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi, rangi yako inakuwa protected na bakteria na vitu vyote ambavyo vinaweza vikashambulia rangi yako. Sasa je, ningekuwa na nia mbaya, si ningekudanganya danganya nenda kanunua mavitu mengine ambayo hayaeleweki. Mimi nina nia njema, ila nyeti mnaniombea niumwe. Nachoshukuru tu Mungu. Mungu afundishwi kazi. Kuna watu wananiombea niumwe, lakini Mungu afundishwi kazi. Kuwa inspired, usiwe hater. Yaani kuwa inspired na wewe pambana, usiwe hater kwamba ngoja ukiumwa. Why? Ila ni halali mniombee niumwe.
Yes, bana, mambo vipi? Kabla tujaendelea kwanza hebu shoot ile logo pala furudi niongee kitu. Hiyo logo ya Slime hapa. Njoo hapa, sogea hapa.
280.
Okay, sawa, tuendelee.
Sasa nimeona comments za watu nyingi wakidai kwamba mimi nilikuwa na interview nilifanya jana namharibia si biashara, si magari used yule. No, mimi simharibii biashara. Ila mimi nilichokuwa nakifanya ni kumprotect dealer ambaye mimi nafanya naye kazi, ambaye ameniuzia mimi gari. Siwezi mimi kuona kitu ambacho nakifahamu au mtu ambaye nafanya naye kazi. Na mimi ndo asili yangu. Nikifanya kazi na wewe, mtu akaja kukuataki, mimi nalivaa hilo swala. Mimi kwa kweli nijisikia vibaya kwa sababu niliona ni kama ni mtu anapambana kumharibia biashara mwenzake kwa sababu anafanya biashara aina moja. Kwa nini nasema alikuwa anamharibia biashara kwa makusudi? Kwa sababu ukiangalia magari used, anajua tofauti za magari, gari aliyoiposti yeye na gari hii. Gari yenye logo ya S-Line ni tofauti na ile hii, ni series nyingine kabisa. S-Line huwa ni sports, ina speed 280 tofauti na zingine. Kuhakikishia kwamba alikuwa anafanya makusudi, anajua bei ya hizi gari. Kuna clip ashai kuposti yeye mwenyewe akiuza gari kama hii hapa. Hebu iangalieni hii clip kwanza, afu niendelee.
Milioni 53,800,000 tajiri. Walikuwa wanatafuta Audi Q5 S-Line Edition. Watu walikuwa wananiambia bwana tajiri, unapataje Audi kali? Ile ambayo ilikuwa nayo siku ile mwana kali sana. Mimi nimeleta hii hapa Audi Q5 S-Line Edition kali sana tajiri. Hii wale wa 300 wanakuambia 300 inakimbia humu ingii tajiri. Humu kama nafukuza upepo, nikipotea nimepotea. Gari mpya, spidi 280, gia 7, milioni 53,800,000, S-Line Edition pamoja na usajili nitakusajilia Audi hii hapo, Audi Q5 ina kila kitu, mziki, kila kitu unachokijua wewe, ndani safi, viti vya umeme, luxury, spring na nesa nesa tajiri hapa. Milioni 53,800,000 tajiri. Audi S-Line Edition tajiri, S-Line tunajua kwamba ni sport, gari inakimbia. Hii hapa watu wa 300 tajiri, mufate Audi Q5 kali sana tajiri, kali sana. Mimi natakia siku njema, na ninapenda sana matajiri.
Okay. Sasa unataka niambie huyu mtu ajui bei ya hizi gari? Mpaka sasa hivi imetengeneza confliction kwamba mtu akija kwa Troni akiulizia hizi gari kama ya ndao shilingi ngapi? Akimwambia bana hii ni milioni 50 na hivi. Hamna, mbona nasikia hiyo, yani nimetengeneza mazingira ya kuharibu biashara kwa Troni. Ni kitu ambacho sio fair kabisa. Ni mtu ambaye kwa mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anafanya biashara, hutakiwi kufanya vitu kama hivyo kabisa wakati unajua bei. Ungekuwa hujui bei hiyo gari uliyoiuza hapo ya S-Line hiyo nyeupe, ungeuza hiyo bei, basi wauzie milioni 20 na hiyo. Kwa nini usiuze milioni 20? Kitu ambacho ni sio kizuri ni kufanya biashara kwa kuathiri biashara nyingine. Yaani kosa lake kubwa ni alivyoulizwa kwamba hii gari yako na ndalo ni sawa, akasema eti yeye ni sawa, wakati anajua sio sawa, kwamba anatengeneza mazingira kwamba inaonekane jamani, niuzia mimi gari ni tapeli. Na it's not fair. Kwa nini mseme tunaharibu biashara yake yeye kama yeye bila kuangalia upande wa pili? Kwa hiyo upande wa pili haharibu biashara, si ndio? Ni sahihi anachokifanya. Of course sisi tushamsamehe na tulikuwa ni sehemu tu kukumbushana kwamba kitu kinachofanyika sio fair, na mimi sipendi kuona eti mimi niwe sababu ya jamaa biashara yake ionekane kama ni ya utapeli. Hapana, ndio maana mimi nikasema hapana, mimi nita stand kweli kuongea nini ukweli. Sasa hivi mtu akaenda kuulizia gari kama hii hapa, na sio kumharibia Troni tu, anaharibia dealers karibia wote. Ndio maana nani yule Nanasi anamwambia kabisa gari ni kama mchele, ukitaka ule mchele wa 1000 ni wewe, ila ni mchele. Ukitaka mchele wa 1500 ni wewe, ila ni mchele. Nanasi mwenyewe kanipigia simu ananiambia hivi yule ana matatizo gani? Hivi anajua tofauti kati ya S-Line na Crown na gari yake aliyopost ile. Sasa wataalamu wa magari ameiona tu akaniambia mbona yake ni 2011 sio 2015. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kuwa anavifanya labda kwa kujifurahisha au kufurahisha watu bila kujua naathiri vipi biashara za watu wengine. Mimi uniathiri kwa sababu mimi sio muuza magari. Ukubali bei ukatae, haviniathiri. Ninachojua mimi nina gari yangu ni sports speed hii hapa 280 S-Line Audi Q5 2015 nimenunua zaidi ya milioni 50. Mimi ukataa kubali vinanihusu nini? Ila mimi kitu kinaniuma ni yule mfanyabiashara anamwacha kwenye hali gani? Yeye inaonekana kabisa ni tapeli. Sio tapeli, ndio uhalisia. Watu wote wanaojua magari wanaelewa. Bana, mimi nimeongea kinyongo kimenitoka, yameisha. Na lengo kubwa ya kuongea hii ni kuweka vitu clear kabisa. Watu wanapambana. Yaani watu wamekaga ni kama oya. Yaani sisi tubishe tu kukomoa. Hajui maana ya magari. Yaani kuna watu kutoka mtaani wana comment comment, hajui magari, hajui lolote. Hebu waonyeshe kwanza tena mara mwisho hiyo logo ya S-Line hapa. Rudi hapo. Ukiona Audi haina S-Line na iongeza kwenye, hebu njoo hapo kwenye usukani. Ukiona Audi haina logo hii hapa, hii logo hii, basi na yenyewe ni Cheap kazi, cheap kazi. Ila Audi ambazo nazijua mimi kuanzia milioni 50 lazima ziwe na S line sports car. Haujui.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.